Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Katika sehemu ya pili ya makala ya Gabriel Geay, alieleza imani yake aliyokuwa nayo katika mashindano ya Boston Marathon pamoja na magumu anayokutana nayo kwenye mashindano na kutueleza ukaribu wake na Bongozozo. Kwa sasa anaeleza sababu ya kukosa yeye tuzo za NCSA, National Sports Council of Tanzania, zilizofanyika Machi 17, 2023.
Nilikuwa nominated lakini kwa sababu zile tuzo hatuziandai sisi, ni watu wengine waliandaa. Niseme tu kwamba wale watu waliona kwamba Alphonce ni bora kwangu, na mimi lazima nikubaliane na hilo. Mimi ningepata ile tuzo ningesema kwamba Alphonce angeridhika na matokeo kwamba inaweza kuwa mimi ni bora kulingana na wale walivyoona. Kwa hiyo wale ndo wanaoangalia vigezo vya nani anafaa kupewa tuzo. Kwa hiyo mimi nilisema tu kwamba basi ni vigezo vyake na issue za hapa na pale, yeye amekuwa bora na yeye amekuwa bora na amestahili kupewa ile tuzo. Kwa
Tuzo zijazo sasa tutakuonaje katika nafasi gani? Hivi hivi utaishia kwenye nominated au?
hiyo mimi niseme tu kwamba ikiwa yangu itakuwa yangu, lakini mimi sisemi kwamba labda naikimbilia sana hiyo tuzo, hapana. Kwa sababu mimi naona tuzo ni ya kawaida sana, ni ya kawaida mno, lakini kwa upande wa mashabiki zetu zinakuwa na maana, lakini kwangu mimi naona haina madhara makubwa ya kusema kwamba labda mimi nisipopata hii inakuwa sui ni nini. Hapana, nikipata sawa, nisipopata sawa, lakini mimi nahakikisha kwamba na play part yangu kwenye kile ninachokifanya, nahakikisha nafanya vizuri kwenye ile event yangu ninayokusudia. Hicho ndio kitu cha msingi kwangu, kwamba ninapofanya vizuri au ikitokea kwamba hiyo tuzo ikaniangukia sawa, ikitokea kuna vigezo ambavyo mimi sijafikisha, mwenzangu amefikisha au mwingine amefikisha, ni sawa.
Ratiba ya mazoezi kwako ikoje pamoja na ratiba ya chakula? Ni vyakula gani huwa unapenda kutumia sana sana?
Mimi kwa kweli kwangu mimi sina yani chakula special ambayo sema kwamba kitu ambacho siwezi kukikosa na isipite siku ni ugali. Sasa ugali inategemeana kwamba nitakula na nini. Kwa hiyo naangalia ni na matamanio ya kula kitu gani tofauti na hicho. Kwa hiyo nikisikia mwili wangu leo una hamu ya kula kitu fulani, nataka nipate ile kitu ndo naenda kula hicho chakula.
Kwa hiyo hamna limitation yoyote kwenye chakula.
Hapana, mimi nakula chakula chochote ambacho najisikia kwamba natamani kula kwa leo.
Mazoezi, mpangilio wako ukoje wa kila siku?
Mpangilio wangu wa kila siku wa mazoezi ni kulingana na program ya mashindano yaliyoko mbeleni ninayotegemea kushiriki, ndio huwa yananipa mwanga na program iliyonyooka kwamba ninapoelekea kwenye hayo mashindano natakiwa nifanye nini na natakiwa nisikose nini. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nafanya kulingana na yale mashindano yaliyoko mbeleni.
Sawa kabisa. Kuna watu kidogo nimepata fununu chini kwa chini kwamba eti ukiwa mwanariadha bwana unatakiwa uwe unafanya mazoezi sana, alafu na wakati ukiambiwa upumzike unatakiwa upumzike. Yaani kama ukiambiwa sasa hivi ni muda wa kupumzika, sitakiwi kunyanyua hata hichi kikombe hivi, natakiwa nikalale nikarest. Sasa ni ya kweli hayo?
Hayo yanaweza kawa ni ya kweli kulingana na mipangilio ya muhusika, kwa sababu lazima muhusika uridhie na hiyo. Mimi naamini kwamba hata mimi nikitoka kwenye mazoezi lazima nijipe muda hata wa masaa 2 au lisaa na nusu nilale bila kugusa chochote, niweke kama ni simu niziweke pembeni, hata kama ni mtu wangu muhimu na lazima nikupange kwamba nipige muda fulani. Kwa hiyo yeah.
Kumbe ni kweli. Na mimi natamani kuja kesho kutana mwanariadha, nitakuwa sigusi hivi glasi. Oh my God. Unaamini kwamba kuna msemo unasema uko na maisha fulani labda ya umaskini unaongozana na wale wenzako ambao hadhi yenu ndio inaendana, na ukiwa na maisha fulani ya juu pia unaongozana na wale ambao maisha ya juu unaachana na wa chini, kwamba unaamini katika hilo kutokana na haya mafanikio unayozidi kuyapata?
Mimi kwa upande wangu labda naweza nikawa tofauti kidogo, kwa sababu asilimia kubwa ya marafiki zangu na wale walioko chini hao, na yani kuna muda yani ile ninavyokuwa nao mimi, yani niseme tu nawachanganya wote. Sisemi kwamba nawatenga hawa au hawa nawapendelea, hapana. Nakuwa nao wote, napokuwa nao wengi wao ni walioko chini.
Na level unawekaje sasa? Mara kuna mwingine ndio unaweza ukawa nao lakini anajua kabisa hata uliweka naye pembeni anajua kabisa ile level yake.
Mimi naweza ukanikuta mahali usinijue mimi niko kwenye hali gani au na nini, kwa Sababu nitakaa na yule kama alivyo yeye. Nitaongea naye zile story ambazo yeye anaziona ni sahihi. Sawa. Kwa hiyo unakuta huwezi kunikuta mahali nakaa na watu ambao wako juu sana, hata mtu akiniona yule mtu atakuwa yuko vizuri. Hapana. Mimi unanikuta na mtu aliyeko chini, unaona kabisa kwamba niko naye nafanana naye, hata nikitembea mjini huwezi kunitambua mimi nani. Unayenijua ndio unaweza sema kwamba kumbe yule ni fulani. Huwezi kujua kwamba mimi nikoje na nina nini. Mimi naamini kwamba niliyowahi kuwa naye ndo mtu wangu wa muhimu sana. Ninayekutana naye namuongezea tu kama mtu wangu wa muhimu. Kwa hiyo watu wote niliowahi kutana nao kutana nao kwenye issue za hapa na pale, kwenye maisha hapa na pale, wote ni watu muhimu kwangu. Lakini kwenye kukutana na watu na kuwa na watu, changamoto hazikosekani. Lakini ni jinsi gani mimi kama mimi niweze kuzibeba hizo changamoto na kuona kwamba ipi ya kutakiwa kuifanya kwa namna fulani na ya kuifanya kwa namna fulani. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nayachanganua.
Sapoti ya mke wako katika mchezo huu wa riadha ikoje? Kwa sababu sasa hivi wewe ni champion. Hawezi kupata mishkel kidogo, DM nyingi.
Hilo swala ni kweli ni kitu ambacho kipo, DM ziko nyingi, lakini kwa namna moja au nyingine yeye lazima aelewe kwamba niko kwenye wakati gani, na inapotokea DM lazima aichukulie poa na achana naye.
Misunderstands za hapa na pale hauzipati?
Hapana, sizipati, japo huwa ni kitu ambacho hakiwezi kukosekana, lakini huwa hainipi tabu sana, na najua kwamba hata ninapotokea najua ni jinsi gani ya kuongea naye na kulisolve.
Jinsi gani unaishi na mke wako? Uwepo wake kwako ukoje?
Mimi niseme tu kwamba niliamua kumuoa, ni mke wangu. Sawa. Uwepo wake unakuwa na maana kubwa sana kwangu, na ni mtu ambaye huwa ananiweka niwe na amani. Ninapokaa naye mimi najisikia faraja, yeye mwenyewe ananielewa kwamba ni mtu aina gani, amekubaliana na lifestyle yangu, yaani maisha yangu ninayoishi, ninachokifanya katika maisha yangu. Hiyo ni hatua kubwa sana, na kwenye hilo hanipi changamoto yoyote. Kwa hiyo namshukuru. Na upande wa mambo mengine kama hayo mengine ni private.
Na okay.
Hata mke kujua inaweza ikawa tatizo. Sawa. Kwa hiyo lakini mimi simwekei wazi kusema kwamba kuna 1 2 3.
Kwenye masuala ya mahusiano bana, usitudanganye. Sawa, naweza nikawa nakujua vizuri na kusapoti. Zile DM zikiwa zinagonga tu, kila zinavyozidi zinagonga, na mimi kidogo zinanibadilisha. Sasa yeye anakuwa na concentrate gani kwako? Anakuwa na sura gani kwako?
Kwanza kabisa ili asipate pressure ya kuwa na vitu kama hivyo, hapasi kuangalia hata simu yangu inakaa.
Kwa hiyo password azijui.
Hapasi kujua
Serious?
kabisa.
Si wanandoa nyie lakini.
Kwani kuwa na ndoa ni simu?
Lazima na yeye ajue password, kuna vitu unavificha.
Hapana, hapana, ndoa sio simu. Simu inaweza ikawa sehemu ya kuvunja ndoa. Simu yangu ni ya kwangu. Sawa. Yeye lazima kubaliane na hilo.
Na yeye kuhusiana na simu yake vipi, unagusa password unaijua?
Lazima nijue kwa sababu yeye ni mke wangu pamoja na simu ni ya kwangu.
Wewe kumbuka ni mme wa kwake na yeye anatakiwa kujua vitu vingi.
Sawa, lakini kuna maisha ya binafsi ambayo kama ulivyozungumzia, ili asipate pressure ya kuona, yani kuona DM za warembo, lazima akae mbali na simu yangu. Kwa hiyo kupitia hilo akiona anaweza ikawa shida.
Unagawa vipi muda wako sasa wa upande wa riadha pamoja na familia? Kumbuka na familia na yenyewe inakuhitaji wewe pia. Pale mke wako anakuhitaji muda sahihi, riadha pia inakuhitaji. So unagawa vipi muda wako?
Mimi niseme tu kwamba mimi mazoezi nafanyia nikiwa nyumbani, nakaa nyumbani, huwa natumia muda mwingi sana nikiwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe ananichoka mimi kuwepo nyumbani.
Kwa hiyo unatamani kidogo utoke.
Kia kabisa.
Okay. Mgawanyo wa pesa unazopata kwenye mashindano haya makubwa unakuwaje? Yaani nani anapata, mwisho siku unabaki na asilimia ngapi?
Mimi mgawanyo sio mbaya kwa sababu kwenye mambo yetu ya riadha zaidi tuna management. Management inaeleweka kwamba wao wanachukua yani 15% ya income yangu. Ya, kwa hiyo sasa ile kiasi kinachobaki kinakuwa cha kwangu.
Wanariadha wengi wanapenda kuongeza uraia, yani unakuta mimi ni labda ni Mtanzania, nataka na uraia wala Ubelgiji, sijui wapi. Wewe ushawaza kitu cha namna hiyo?
Hicho swala nimeliwaza na huwa nikitamani, lakini bahati mbaya kwa Tanzania hatuna uraia pacha. Hiyo ndo kitu ambacho kinatupa ugumu. Lakini mimi ningetamani niwe na uraia wa Marekani kwa sababu ni nchi pekee ambayo nimeizoea na huwa nikiwahi kupata muda mwingi sana kukaa. Na ni nchi ambayo natamani nipate hata muda wa kwenda kukaa angalau nikae mbili tatu nirudi Tanzania, kitu kama hicho. Lakini kwa sababu nchi yetu hairuhusu kuwa na uraia pacha, inatupa ugumu kwamba unapokuwa na uraia wa Marekani basi utakuwa Marekani, sio Mtanzania tena. Kwa hiyo mimi naona kwamba nikiwa Tanzania na enjoy zaidi kuliko Marekani.
Baada ya kupata ile pesa Boston ilikuwa ni kubwa sana, watu walisha count yani kabisa Gabriel Geay anapata kiasi hichi. So zile DM za kuambia bro, bwana mimi kidogo siko, naomba unisaidie bro, hivi na hivi, haujazipata?
Zipo, huwezi kuzikosa vitu kama hivyo kwa sababu jamii au watu wanaamini kwamba na hela. Sawa, na hela, lakini mi kwa upande wangu mimi naona ni ya kawaida, sababu sisemi tu kwamba ile niliyopata ilikuwa zaidi ya ndoto yangu, hapana. Mimi naona bado. Kwa hiyo kuwa na ile hela mimi kwangu naona ni ya kawaida sana. Kwa hiyo hata hainichanganya akili. Na sio kwamba ndo nimekutana nayo hata mara ya kwanza. Baada ya kutoka Boston, usumbufu wa hapa na pale sio usumbufu, ni hali ya kawaida katika maisha. Kwa warembo kutafuta kuona kwamba labda sasa huyu ana pesa, ninapokuwa karibu na yeye labda na mimi nitafaidika. Lakini mi kwa upande wangu hainipi shida kwa sababu sio mwanzo wa kusema kwamba hela niliyopata Boston ndo mara ya kwanza mimi kuipata. Hapana, nimewahi pata, nimeshazoea kushika hela, kwa hiyo hainichanganyi kwa namna yote ile. Zaidi mimi nawaza kufanya yale mambo yangu ya msingi ambayo natamani kuyafanya na nawish kuyafanya na niliyapanga kuyafanya. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida.
Okay, kitu cha kumalizia, unawaambiaje sasa wale wanariadha ambao wanatamani kuanza riadha lakini hizi changamoto mnazokutana nazo zinawaogopesha kidogo? Sasa nini unawaambia uendelee kuwapa moyo kidogo?
Mimi niseme tu kwamba kwa mtu mwenye malengo ya kufanikisha jambo ambalo linakuwa na maana kubwa sana katika maisha yake, hapaswi kuogopa changamoto. Changamoto ndo sehemu ya mafanikio yake. Kwa hiyo anapokutana nacho lazima apambane nacho, ayashinde ili afike kwenye malengo yake aliyokusudia.
Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.